Nadhani ni mechi ya kwanza tokea tulianza ligi hii, ni mechi ya kwanza yenye hakuna hata kitu moja mzuri tulifanya, hakuna. Kama tuko na mpia tunafaa vitu ya ovyo, kama hatuna mpia tunafaa vitu ya ovyo. Ni mechi yenyewe mimi naweza sema tu ni bahati ya Mungu, wachezaji walifanya vitu ya ovyo sana sana sana. Hakuna hata kitu moja ya kawaida walifanya, hakuna, hakuna. Menao kusema kama mnafaa vitu ya ovyo, inafaa kujua sababu. Njoo ile sababu gani tunaweza kujiuliza, tunaweza kuwaza mchoko, unasikia mchoko, unaweza kuwa jua iliwatatiza second elf wale mule murumu naliwauliza, wakasema coach, jua mkali sana, ni njoo tuko na problem. Mimi naambia jua iko wa timu yote mbili na wao iko na nani. Mie naona tu kama leo ni siku tu, ilikuwa ni siku ya hivi. Kuna siku moja mnaweza pima vitu aikamate. Leo wachezaji wangu naona kama walikuwa chini sana, chini sana. Physiquement, tactiquement et techniquement. Yote tatu zero kabisa. Tunaingiza goli juu ya experience. Huyu bwana huyu anamuuliza, anamwambia coach, anamuuliza sijui mnaweza question mnasema hivi. Uswali, anamwambia mswali mzuri. Problem ya matimu mingi nakuja hapa. Hawajui kufanya difference. Simba, Yanga, nacheza na JKT, nacheza na Ndanda. Hawajui kufanya difference. Alimwambia neno mzuri, hawezi cheza Yanga, uko na bahati ya kufunga goli mbili, uendelee kucheza, uendelee kuattack, uendelee kufanya nani? Hawezi. Kuna saa moya hata kama timu iko mbaya, ile foul nani Aziz, Ajibu anapika. Inafaa kuwa na quality technique ya kufaa vile. Na kuko wachezaji wenye iko tofauti na wengine, unaweza kuwa kitu moja inaweza kufanya ya akili kushinda mwingine wote, anafanya difference. Makambo ile kichwa anaingiza, kama una akili na intelligence ya striker hawezi ingiza, hawezi ingiza. Ninafaa kama unakuja kucheza na timu nyingine, mnakumbuka wakati tulicheza Simba, sinaliwaambia si tunajua ke Simba alikuwa uwanjani wanatushindia, siwezi shambulia ovyo ovyo, na yeye nikashambulia ovyo ovyo, nitalipa, nitalipa, nitalipa. Njoo ile matimu nyingine, angalia mko na bahati ya 1-1, na leo na timu nyingine hapa wanatushinda 1-0 mpaka miniti 18 inabakia na wanaendelea kushambulia. Match ilimalizika je? Njoo ile leo mimi naona kama wachezaji wangu walikuwa chini, mchoko, inaweza kuwa mchoko. Tunacheza mechi mingi sana hapa. Mlishakaona Barcelona. Mnaona Barcelona, City wacheze match mwezi mzima na nusu. Mwezi mzima, karibu mwezi mzima na nusu. Kila siku tatu wanacheza, kila siku tatu wanacheza, kila siku tatu. Na wao wako na pesa, wana maisha mazuri, hawacheze vile. Hapa tunacheza sana, tunacheza sana. Na ile saa moja mwili nao inaweza kusema bwana, hiyo unanipatia ba leo star nani? Mwili inashuka nayo. Ni ile tunacheza mechi mingi leo hatakuwa vizuri, hatakuwa vizuri. Na nani nadhani mulisikia mwebote dirisha silifungwa. Dirisha ilifungwa. Mimi nakwambia haingekuwa sema mimi napenda hao washabiki wa Yanga jana ningeachia hii wa viongozi timu yao. Ningewachia timu yao. Mimi sikimbie juu ya kusema nifanye nani timu, sifanye kazi yangu kwa pesa. Sifanye kazi yangu kwa pesa. Ila mambo wanafanya jana viongozi, nadhani jana ile ile saa 3 ya usiku ningewapigia nani, mubakie na timu yenu. Tunafanya nani hii wanaita nani dirisha kidogo? Kuko wachezaji wane walipashwa sinya. Hii tunaita munasema nani mbele ya Ijumaa ile siku ya ine mnaita aje? Alhamisi. Napigia wenyekiti simu, munipatie nani jibu ya ile ma discussion yenye munasumulia na wale watu wote tatu wane wenye tulichakua.
Coach, mambo yote tayari. Wananiambia mambo yote tayari. Ule striker wa Uganda, Kasumba asema mambo yote tayari. Kesho tulisikilizana president wake, tunakamata ndege tunaenda Kenya, anasinya mambo yote tayari. Wa Mwadui wananiambia tulishamalizana mambo yote tayari. Goalkeeper wa Kenya tulishamalizana mambo yote tayari. Okay? Jana mtu alienda Kenya, alirudia jana. Mimi nasema balishamalizana, anakuya tunachungulia check. Aniambii kitu yoyote. Saa 4 ya usiku wananipigia simu, coach, huu wa Mwadui anasema hata sinya tena. Mimi nakwambia hii siku ya 4 unaniambia mlishamalizana mambo yote. Sasa sababu gani? Kama unasema ulishamalizana, sababu nini? Alisha sinya, ulimupa kopi, wewe uko na kopi. Mnamalizana sasa, mlimalizana namna gani? Saa 4 usiku inabakia saa 2 wafunge dirisha. Ukeo niambia sema wa Mwadui hata kuja, striker wa Kenya Uganda hata kuja. Mko vitu ya ugonjwa. Njoo ile mimi nawaambia. Njoo nawaambia. Sasa mimi nawaambia jamaa, nisisikie mtu mwenye atakia kuniambia kocha kikombe, kocha kinini. Plan yetu ilikuwa je? Mimi nalijua atukufanya nani hii wanaita recruitment ya kununua wachezaji mwanzo wa mwaka. Hatukununua wachezaji. Kisa tukununua wachezaji hapana Makambu. Plan yetu ilikuwa hii nani ya kwanza, kipande cha kwanza. Tutoke watatu, wanne, tusikuwe mbali na wale wenzetu. Tusikuwe mbali, tukue tukakuwa watatu, wanne na pointi 2 3. Second nani ya pili. Wakati tutanunua wachezaji wale wanatukosea, mtaona. Sasa leo anakia kuniambia fulani anaye saa 2 mbele ya kufunga dirisha. Na alikuwa na wachezaji, ule anacheza nani Mozambique. Alimaliza nani siyo mnaita meilleur buteur, huyu mwenye aliingiza magoli mingi kunani na timu yao wanabeba kikombe. Alikuwa na Ningoya coach nani mimi juu ya Uganda, tukatia priority Uganda, ule nikamwambia uache. Mimi jana usiku nampigia simu saa 5 usiku, ananiambia bye coach, mimi naisha sinya nani Egypt. Angalia vitu ya off. Vitu ya off. Sasa tutaendelea kucheza hivi mpaka mwisho wa mwaka. Na nione huyu mmoja coach leo, kesho ni Simba, tuyafaa kwenda. Jamaa, nadhani naweza mpiga kofi.